Asante sana. Tumetoka kusikiliza nyimbo mchanganyiko za Injili na Makuliga alikuwa anasimamia zoezi hili la angalau kupata nyimbo mchanganyiko kidogo. Mwimbaji wetu leo tulichelewa kidogo na tunaomba radhi kidogo kwa kuchelewa angalau kuanza, lakini akijaharibika chochote bado. Hii ni Amka na TumsifuMungu hapa Star TV. Kumbuka tuko live pia kwenye YouTube account yetu, na tumekuwa tukikusisitiza mara zote, unaenda una subscribe kwenye Amka na TumsifuMungu, na pia kwenye Instagram pia unaweza ukatufollow huko ukapata habari zote za Amka na TumsifuMungu. Mimi ni Mtozi Alois Nyanda, mwenyekiti wa mjadala huu kwa sasa. Nitakayekuwa hapa nikihakikisha nasimamia zoezi hili la mahojiano mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na sasa tuko katika kipengele kile cha mwimbaji wetu, na mwimbaji wetu kwa siku ya leo ni mwanadada binti ambaye ameanza uimbaji wake hapa nchini Tanzania, na tunafahamu wazi kwamba moja kati ya sifa kubwa ya wanawake ni namna walivyobarikiwa katika uimbaji, hasa sauti zao, jinsi ambavyo wao huzitoa. Na ukiangalia waimbaji wakubwa kabisa karibu ulimwenguni kote, basi ukilinganisha wakina mama na wakina baba, basi unaona wakina mama wameimba sana na wametoa album nyingi na wamekuwa wakitumbuiza katika maeneo mbali mbali na kukonga nyoyo za watu. Bado chipukizi wanenyewe wanaibuka, na tuko na Mariam Kilyenyi ambaye yeye ni mwimbaji wa gospel. Nyimbo zake nyingi tumeziona hapa, Agano Langu, Hakimu wa Haki, tumeziona zikipigwa hapa, na baadaye tutakuja kuona kadri tunavyozidi kuzungumza hapa, kushuhudia baadhi ya nyimbo ambazo wao yeye anaziimba. Ushindi ni Lazima ni moja kati ya track ambazo wao yeye anazo hapa. Mariam Kilyenyi, karibu sana, nakushukuru sana, Mungu akutunze sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Unaonekana ni mtu mwenye furaha sana muda wote, nashukuru sana.
Yeah.
Unaweza kushiriki pia kwa kutuma maoni baada ya kumsikiliza Mariam Kilyenyi. Baada ya maelezo yake unaweza kutuma maoni yako ukaangalia nyimbo zake, ukaona anasemaje, ukamshauri wakati mwingine kuona namna ambavyo anaweza kufanyaje. Niko na Emmanuel Makuliga na pia yuko kaka yangu Elisha Ndalo kuhakikisha basi mimi ninajimwaya mwaya hapa katika jina la Bwana kuhakikisha kazi zangu hapa zinakamilika vyema. Karibu kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Mimi mara kwanza, hivi kuimba huwa ni kipaji au ni mtu anafundishwa au unazaliwa nacho? Kuimba maana yake nini? Karibu sana. Maana yake nini? Ni unazaliwa wewe ni mwimbaji, unabarikiwa tu na Mungu, unafundishwa? Maana yake nini? Ukisikia mimi naimba ni mtu ni nini?
Kwanza mi ni karama.
Ni karama.
Mm. Ni karama, yani ni kitu ambacho sio kila mtu ni mwimbaji. Ya, kwa hiyo hii ni karama ambayo Mungu anakuwa amekupa. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akawa mchungaji, mwingine anaweza akawa mwimbaji, mwingine anaweza akawa mwinjilisti, mwingine anaweza akawa ya, hivyo.
Kwa hiyo mimi nikisema nianze kuimba hapa si kituko. Wewe ilikuwaje? Kwa sababu ilikuwaje?
Mm.
Mimi nikijaribu kutaka kuimba, kwanza huwa niko hivi, nikivaa earphone, mfano nikiwa naimba wimbo wako nikavaa earphone, najiona naimba. Nikitoa hivi naona ni sauti la ajabu sana. Wewe ilikuwaje?
Ilikuwaje
Ulianzaje? Yaani ilikuwaje sasa ukajikuta kuna mtu alikushtukia akakwambia unajua unaweza kuimba?
mpaka kuanza? Hapana, yani ninachokumbuka mimi tangu mdogo sana nilikuwa na zikiwa yani kukiwa kunatokea kuna ibada na nini nyumbani, bibi yangu alikuwa anapenda kuniambia anzisha nyimbo, kwa hiyo nikawa naanzisha yani zile wakati mdogo
Nyumbani. Hapo nyumbani mnafanya nini sasa?
tuko nyumbani, labda ibada za jioni ile kusali, mdogo hata sijaanza hata chekechea.
Mnasali au tu mnafanya?
Kwa hiyo nilikuwa ndo hivyo naanzisha zile nyimbo. Sasa bibi yangu akawa ananiambia huyu ukiwa mkubwa utakuja kuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikawa nina shauku nitakapokuwa mkubwa nitakuwa mwimbaji. Na kile kitu kikawa kinasema ndani yangu kwamba yani nikawa najiona kwamba mimi ni mwimbaji, nitakuwa mwimbaji, na nikawa na shauku, nimeenda mpaka hapa.
Ni kwa sijui kama ni talanta, tutaendelea kuulizana vizuri sana hii, kwa sababu Kwani kuimba mpaka mtu akwambie au unaweza ukashtuka mwenyewe? Hivi kipawa unaweza ukakijua mwenyewe imba kwamba mimi nina kipaji bana, au mpaka mtu akwambie wewe una kipaji na ndo anakuchukua anakupeleka? Tunaona kwenye mpira huko mtu anaambiwa wewe una kipaji, kwa hiyo anachukuliwa anapelekwa kwenye academy, anaenda anafundishwa.
Mm. Mm.
Wewe ilikuwaje?
Mimi
Mm.
mpaka wakati mwingine naweza kusema ni Mungu tu, ila ninachokumbuka ni kitu, kuna maneno ambayo ya wimbo ukisikiza Hakimu wa Haki au Agano Langu, kuna maneno ambayo nilikuwa ninayaimba ndani yangu, nimeenda nikiwa naimba ndani ya moyo wangu, hata nikiwa nasali na gani nakuta anaongea.
Mhm. Mm. Mm.
Hata nilivyokuja kuingia studio nikajikuta naimba kile ambacho kitu kilikuwa kinaongea ndani yangu kwa muda mrefu.
Mm. Wakati tunafanya profile hapa, nadhani kama sio ya Rose Muhando ilikuwa ya Bahati Bukuku.
Mm. Mm.
Nadhani ni Rose Muhando akati anasema yeye kuna watu walisababisha pamoja na kuimba wakina Miriam Makeba wale, yeye akawa anasema alikuwa akiwasikia na hasa akifanya mazoezi alikuwa anaimba nyimbo zao wakati ile anasikiliza.
Mm. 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 Mm.
Wewe unasali katika kanisa la kituo cha maombi na maombezi, na pale yuko mchungaji Bahati Bukuku.
Yeah. Eh.
Inaweza kuwa ndio sababu,
Naye ni sababu.
inaweza kuwa chanzo cha wewe kuona, kwa sababu mpaka unasali pale manake unaimba na wewe, na Bahati Bukuku tunamjua ni gwiji na wewe uko pale, maana yake nini?
Mm. Mm. Yeah.
Ni kwamba inaweza kuwa ndio sababu Bahati Bukuku ya wewe kuanza kuimba, au ndo alikuvuta akakwambia, sikiliza wewe, mimi naona una kitu, kaa hapa.
Ya kwanza Ninavyoanza, unajua yule mama yangu amekuwa mama kwa miaka mingi na nimekuwa nikifuata nyayo zake kwa miaka mingi kutokana amekuwa mwalimu, amekuwa mama hivyo, kwa ile misingi ambayo amekuwa nayo na mimi nikajikuta naingia mule mule kulingana na nafasi ambayo nimekuwa naye kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ninaweza kusema kwa upande mwingine, lakini kwa jinsi kumbukumbu zangu tangu ninavyoanza ile nasema naanza kuwa mwimbaji, nilikuta tu ni kitu ambacho watu wananiona, bibi yangu ananiambia hivi, mimi nakuona mwimbaji na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Unaimba. Mm. Wewe nani alikuinspire sasa? Nani alikusababisha ukaimba? Kwa sababu kusema tu ninaimba tu ninaimba.
Wako wengi.
Kwa sababu kusema tu naimba tu, unajua hata wachezaji na hata mimi kutangaza, kuna mtu nilimuona nikawiwa kwamba hii ni kazi bora naweza kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ilikuwaje?
Watu wengi, sio mtu mmoja, watu wengi.
Mhm.
Lakini na Mama Bahati Bukuku naye ni pati ya sehemu ambayo
Au wengine tungewasikia. Kesi ya Bahati Bukuku hiyo tuifunge kwa sababu tunafahamu.
watu waimbaji wengi ninapobarikiwa wimbo walikuwa wananivutia pia.
Mm. Mm.
Kwa ni asilimia kubwa.
Mfano, unajua mtu ambaye unaimba nyimbo alafu akasikia kwenye TV kama hivi na kwamba kumbe mimi na mimi nilikuwa sababu ya huyu kuingia, wanabarikiwa sana wale na wanafarijika sana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kama hautojali, ningependa watazamaji ambao wanakutazama sasa wafahamu angalau wakati unataka kuimba nani alikuvutia ukasema naweza kufanya hivi.
Ni Beatrice Mone.
Kwa nini?
Kuna wimbo wake mmoja unaitwa Si Njia Rahisi.
Mm.
Yeah.
Maana yake ulikuwa na uimba.
Nilikuwa napenda kusikia na yani ni mtu ambaye nilivutiwa naye, nakumbuka sana wakati wa zile nyimbo za Tenzi za Roho.
Mm. Mm. Mm.
Ingawa bado sijawahi kuachia hizo nyimbo, lakini ni nafikiri kwa sababu ni nyimbo pia nilizokuwa nikiziimba vile nikiwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa navutiwa pia.
Mm. Mm. Ulikuwa unavutiwa zaidi.
Yeah, zile nyimbo za vitabuni kupitia yule dada.
Mm. Nikikutazama mimi nakuona ni umri mdogo hivi. Sio mzee, ni binti, ni binti.
Mm.
Ile dhana ya kwamba waimbaji wa kike katika umri huu wanaonekana ni kama washamba hivi. Bidi uimbe nyimbo za dunia bana.
Mm.
Je, kukutana na hiyo kisanga ya kwamba wewe vipi bana? Si uimbe nakupenda sana Elisha Ndalo, nakupenda sana Makuliga, Yaani nyimbo za namna hiyo labda za kidunia dunia hivi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Uje kukutana na mtu akakushauri kitu kama hicho? Kuna watu ambao walianza kuimba kwenye nyimbo za dunia kisha wakaenda kwenye dini.
Mm. Mm.
Wewe umeanza moja kwa moja kwenye dini au ulianzia huku pia?
Hapana, nilianzia kwenye gospel. Na nimelelewa katika misingi ya gospel. Yaani ya kumjua Mungu. Kwa huko sijawahi kuwaza wala kufikiria kabisa. Yaani kwa sababu ya ile misingi niliyoanza nayo.
Kwa hiyo hiyo ndio maana hatu na hii ya kukutana na watu wanakuambia labda oh, binti mdogo hivi, unajua watu wanakuwa huyu binti anaimba nyimbo za gospel hivi na nini, haikusumbui hivi au hakutani na hiyo kwamba unaimbaje gospel bana, yani binti mdogo bana?
Hainisumbui. Kwanza kabla sijaanza hata kuimba rasmi, mimi nimeanza kuimba 2018 mwishoni sana. Kwenye mwezi wa 10 hivi.
2018.
Ndio nakumbuka nilianza kuachia nyimbo yangu ya kwanza, Hakimu wa Haki, nikaja Agano Langu. Sasa kabla hapo nyuma, hii miaka ya nyuma nyuma hapa, mimi nilikuwa niko sambamba sana na waimbaji wengi, kwa sababu nilikuwa nashika kazi zao, kuwatangaza, kuwaongelea mtandaoni, wachungaji, makanisa, ndio vitu ambavyo ninadili navyo. Kwa watu wengi walikuwa wananitazama kama mwimbaji. Hata ninapotokea sehemu nikiwaambia mimi sio mwimbaji, ananiambia hapana, wewe ni mwimbaji. Yaani mtu ananiona mwimbaji. Linapotokea tamasha nakuta nimewekwa picha yangu kama mwimbaji. Lakini mimi nilikuwa sio mwimbaji, wakati huo nilikuwa tu nafanya kazi tu za waimbaji. Ya, nafikiri hiyo kwa sababu ya kuwa Bennett hivyo ndio ikasababisha mpaka nikaingia sasa kuimba sasa rasmi. Kwa kuwa nilikuwa na ndoto, lakini sikuwa najua ni wakati upi nitaingia rasmi kuanza kuimba. Na hata ilipokuja kutokea ilikuwa kama ni ghafla tu. Yeah.
Kwenye mziki wa kidunia wana category hivi. Utasikia mimi naimba bongo flava, mwingine anasema huku ninaimba labda sijui mashwa, sijui ni nini, naimba reggae kidogo, sijui naimba afro pop, hizo. Huku wewe unaimbaje katika gospel sasa huku ni mtindo gani wa uimbaji?
Mimi naimba mchanganyiko. Ukiangalia kwa mfano nyimbo ya Agano Langu utaona ile ni rumba.
Ah, rumba.
Yeah. Ukiangalia nyimbo yangu ambayo inaitwa Ushindi ni Lazima, ile ni sebene, mtindo wa sebene fulani.
Sebene,
Ukiangalia nyimbo yangu ya Hakimu wa Haki, ile ni mziki fulani unaitwa, yani sio ni nisemaje?
Haiko kwenye rumba.
Ay, haiko kwenye rumba, haiko kwenye sebene, zuku fulani.
Haiko kwenye sebene. Zuku hivi.
Yaani sio zuku zuku, lakini ni zuku, aina ya fulani ya zuku. Ni miziki fulani ya huko wapi sijui anaita, lakini ipo katika mtindo huu. Yeah. Kwa hiyo mimi nimejichanganya kidogo.
Okay, mpaka sasa hivi umechanganya kidogo. Kati ya hiyo mitindo, upi wimbo ambao ulipokelewa zaidi kati, kwa sababu umejaribu kufanya yote hiyo, ni wimbo gani ambao hata ukiwa katika matamasha, ukiwa kanisani, ukiupiga unaona kabisa mpaka wazee wa miaka 80 wanasema wananyanyuka? Ni ipi kati ya hizo ambao unadhani ndio mtindo ambao mashabiki ambao wanakutazama wa aina zote ambao wanavutiwa zaidi na pengine nao walikwambia zaidi kwamba hapa ndipo, hapa ndipo, katika hiyo style zote ulizoimba, ni ipi ambao unadhani wewe hata wewe inakukosha zaidi katika nyimbo zako ambazo umeimba?
Kwa aina zote. Yaani nyimbo zangu zote naziona zinanikosha.
Ne.
Ukiniambia nichague.
Ni ngumu sana wewe kusema, nafahamu.
Yaani nyimbo zangu zote zinanibariki. Lakini kuna wimbo ambao huwa na, yaani kwa sababu ni katika, hata ikiwa na sali lazima nitaingiza tu hayo maneno. Ni Agano Langu.
Agano langu.
Yeah.
Agano langu. Ndio lenye mtindo wa sebene. Hiyo ni ndio rumba sasa hivi.
Hapana, ni yeah.
Ndio ile rumba. Agano.
Sebene katika nyimbo zangu ni moja tu, ni hiyo naniria Ushindi ni Lazima.
Changamoto zipi katika kurekod? Mnaweza kurekodiwa na lazima niwe pia naujua mziki wa injili ndo ni kurekod, au unaweza ukachukua hapo ukaenda kwa producer yote?
Unaweza kwenda kwa producer yoyote.
Producer yote.
Yeah.
Haina condition hiyo.
Aina.
Mtu yote ana record.
Yeah.
Tatizo liko wapi kwako katika kutunga? Unatunga mwenyewe, unatungiwa na magwiji waliokuzunguka?
Yaani hizi nyimbo, kwa mfano hii albamu yangu ambayo nimetangaza tangu mwanzo, Nimezitunga mwenyewe. Ni nyimbo ambazo nilikuwa ninazo mwenyewe, nilizitunga mwenyewe. Lakini kuna kazi zangu nyingine mpya zinakuja ambazo bado sijaziachia, nafikiri nitawaletea. Hizo ndo nitasema sasa.
Okay. Leo tutakula burudani hapa muda sio mrefu sana. Unaweza ukatuma maoni yako hayo na uulize maswali. Tuko na Mariam Kilyenyi ambaye ni mwimbaji wetu wiki hii, tunazungumza naye hapa mpaka saa 2 asubuhi kujua hasa safari yake hii na hasa matarajio yake makubwa ni yapi katika kumwabudu Bwana kwa njia ya uimbaji. Tuko naye hapa na amesema anazo nyimbo nyingi kidogo za ambazo zinamvutia zaidi. Ni una album?
Ya, na album moja.
Una album moja.
Yeah.
Ni nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 5.
Ina album moja nyimbo 5. Siku hizi bana mnatupunguzia sana mbona. Sisi tulikuwa tuna 10 na ngapi? 5 5 10. Nini kimetokea hapa katikati? Ni utungaji umekuwa wavivu, mmekuwa mna AIC Shinyanga wakati ule ukiwaangalia wale walikuwa wanatupaga maalbum yao nyimbo 12, tena walikuwa wanakupa 10 5 5, wanakupa na 2 nyingine za ziada, yani unakuwa na nyimbo 12.
Hapana.
Ulikuwa na huo mtindo. Sasa album nyimbo 5 mnakuwa ni kwamba uvivu wa kutunga ni nini?
Hapana.
Kwamba watu mmefanya utafiti mkagundua watu wanataka nyimbo 5 kwenye album
Nafikiri
au ni soko?
ni mfumo ambao mimi nimeukuta ninapoanza ndo nimeukuta. Sio kama sina nyimbo zingine ambazo sijaziweka tu huko. Zipo, lakini niliamua kuanza na hizi 5 alafu nitaachia zingine.
Ngachia nyingine. Ungependa wimbo gani unadhani watazamaji wausikilize, wautazame? Na huo hautaenda bila wewe kutuimbia hapa. Hilo. Unadhani ni track gani kati ya nyimbo zako ambazo watazamaji wauone ili sio tunaongea hapa kumbe hata rumba haipo huko au mzee Sebeni aliko huko.
Nafikiri agano langu ndo naloliishi sasa.
Na ndio ambalo umelita
Yeah.
agano langu.
Agano langu nimeamua kupatana na Yesu.
Agano langu nimeamua. Kwa nini umeliongea mara nyingi sana agano langu?
Agano langu kwa hili ndo agano langu. Lazima na ndio naloliishi. Kwa kuwa naliishi lazima nitembee nalo hilo. Yeah.
Ni hiki kipaji tu cha uimbaji kiko kwako tu kwenu, mko wangapi kiasi kwamba ni wewe tu peke yako au wote au familia nzima mnaimba?
Hapana, ni mimi hapa.
Ni wewe tu. Kwamba umebarikiwa sana eh? Pale nyumbani wanakuonaje wenzako wengine ambao hawaimbi lakini wanakuona wewe unashughulika naye, wanakuonaje pale nyumbani? Wanakutia moyo au unajua kwenye ile familia ile unakuta mwingine anambia
Anafurahia kama babangu anapenda sana wimbo wangu Agano Langu. Nafikiri ni kati ya nyimbo ambazo zinambariki sana. Wanafurahia, wanabarikiwa, na hata anapoona sehemu utashangaa, jamani nimekuona huku na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wananitia moyo.
Wakutia moyo, haukatishwi tamaa.
Hapana.
Okay. Sawa, tusikilize. Mimi ningependa kusikia unaimba live pia?
Yeah.
Unaimba live pia? Au ni watu wa back vocal wale?
Naimba.
Naweza kukuta watu mzee mnasubiri kwanza back vocal ile ndo na live unaweza ukaimba.
Naweza nikaimba.
Naweza nikaisikia radha halisi.
Unaweza ukaisikia.
Nitaenjoy sana. Karibu sana. Katika Agano Langu, mabibi na mabwana.
Asante. Agano.
Yaani hapa ndo nakutambulisha sasa.
Asante.
Tuko na Mariam Kilyenyi, mwimbaji wa nyimbo za Injili wiki hii.
Kilyenyi.
Karibu sana.
Asante sana.
Tuendelee.
Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Watu wanasahau, lakini Bwana unakumbuka. Nisaidie nile nisishibe, kisha nikasahau wema wako, kisha nikasahau Mazuri yako, kisha nikasahau ulikonitoa, kisha nikasahau ulikonibeba, ulikoniokota, ulikonisaidia. Nisaidie nisifanane na washukao shimoni. Yeah.
Yeah. Nisaidie.
Yeah, nisaidie
Usishuke na wanaoshuka nao, wanaoshuka shimoni.
yeah. Yeah.
Asante sana. Anaitwa Mariam, tuko naye hapa kwenye mwimbaji wetu wiki hii. Tutaisikiliza huu wimbo kisha tutarejea hapa, na unaendelea kutuma maoni yako. Nikija hapa nitasoma maoni yako. Tuko hapa mpaka saa 2 kamili, na baada ya hapo kutakuwa na mada. Tutaenda mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mimi ni Alois Nyanda, niko na wenzangu akina Emmanuel Makulige na Elisha Ndalo. Tupate track alafu tutarejea hapa tukiwa na nguvu zote.
Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Oh, watu wanasahau, lakini Bwana unakumbuka. Nisaidie nile nisishibe, kisha nikasahau wema wako, kisha nikasahau ukuu wako, kisha nikasahau mazuri yako, kisha nikasahau ulikonitoa, kisha nikasahau ulikonibeba, ulikoniokota, ulikonisaidia. Nisaidie nisifanane na washukao shimoni. Nisaidie nisifanane na washukao shimoni. Nisaidie nisifanane na washukao shimoni. Wasaidie watu wakumbuke wema wako. Wasaidie watu wakumbuke agano lako. Wasaidie watu wakumbuke wema wako. Wasaidie watu wakumbuke agano lako. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu.
Asante sana, tumesikiliza Agano Langu. Inaonekana una wimbo na wakati unaandika kilikukumba nini? Kulikuwa kuna tatizo au kulikuwa kuna raha kiasi gani? Kwa sababu naona ni kama una enjoy sana, lakini pia unafikiri sana kuhusu wimbo. Nini kilitokea? Kwa nini uliuandika? Kulikuwa na tatizo gani au kulikuwa kuna raha gani? Roho Mtakatifu alikushukia kiasi gani? Karibu sana.
Ili ni tangu nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mm. Mm.
Hili lilikuwa ni agano langu mimi na yeye.
Mm.
Ukitazama maisha yetu ya kila siku, kuna unaenda alafu wakati mwingine unajisahau.
Mm. Mm.
Unakuwa kama wale washukao shimoni. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, mimi nisaidie nisije nikafanana na wale washukao shimoni.
Mm.
Leo natenda yaliyo mema, baadaye nabadilika na kuwa yule ambaye anatenda mambo mabaya. Mungu anisaidie, mwisho wangu ukawe mwema.
Mm. Mm.
Ndio kitu ambacho nilikuwa ni maombi yangu kwa Mungu siku zote.
Okay. Hivi ile album ulikuwa unaizungumza nyimbo 5. Ndio album hiyo ya audio au ya video?
Ni audio na video.
Au zote kwa pamoja?
Yeah.
Ni audio ya video.
Na video ya.
Mm. Unataraji kutoa album nyingine?
Ya, nitatoa sio muda.
Hivi kutoa album huwa kunategemeana na nini? Kwa nini waimbaji wadogo wadogo, yani wachanga ambao mnakuwa sasa? Inatokana na mauzo uliyoyafanya sasa au mwitikio wa watu uliokuwepo au nyimbo unazo nyingi tu? Nini unazingatia kutoa album?
Nitatoa moja moja alafu baadaye nitakuja kuziweka sasa zote katika albamu moja.
Pamoja. Mm.
Ndio kitu ambacho nitakifanya.
Mm.
Kwa sababu sio kama sina nyimbo.
Mm.
Tayari nina nyimbo ambazo nimeshazirekodi kabisa, sijaziachia tu.
Mm.
Ya, nasubiri tu wakati wa Bwana atakaponiruhusu niziachie, nitaziachia.
Utaziachia. Katika album yako ulishirikisha watu wengine au uliimba wewe mwenyewe peke yako?
Hapana, niliimba mimi mwenyewe peke yangu.
Uliimba wewe peke yako. Unaonyesha kipawa ulicho nacho sasa, uwezo. Unaonyesha uwezo au ndio agano lako sasa hilo lenyewe na Mungu.
Hapana. Niliimba mimi mwenyewe.
Mm.
Ya, niliimba mwenyewe kwanza.
Mm. Hauna mpango wa kushirikisha wakongwe wengine? Unajua kwenye uimbaji huu kuna mwingine anasema mimi bila kuimba na Rose Muhando, bila kuimba na Paul Mwai yuko Nairobi pale Kenya, bila kuimba sijui na Bahati Bukuku, mimi sioni kama au Boni Mwaitege, watu ambao tayari tunawafahamu wakubwa. Wewe unayo hiyo au unafikiria kati ya hao unatamani kwamba mimi ni kabla sijaacha hata kuimba au kabla sija mwaka huu haujaisha lazima kwenye albamu yangu au yumo ndani fulani na fulani na fulani na fulani. Hiyo ndoto unayo au unataka kuendelea kuwa mwenyewe?
Hapana, siwezi kusema nataka kuendelea mwenyewe au nitahitaji kuwa na kuimba na watu.
Mm.
Ila kama Mungu ataruhusu niimbe nao, nitaimba nao.
Hivi na hilo mpaka Mungu aruhusu.
Unajua sijawahi.
Yaani na hilo sio kwamba kupigania mwenyewe hilo, yaani aombaye naye hupewa.
Ambaye nayopewa, okay, sawa. Ni kweli kuna ile dhana ya kuamini kwamba nikiimba na fulani basi ndo nitaonekana.
Mm. Mm.
Na yani hivyo. Mimi mtazamo wangu kidogo ni tofauti.
Mm.
Mimi naamini Mungu amempa kila mtu kitu chake.
Mm.
Na kama ni wakati wa kuangaza, utafika tu.
Mm.
Kwa sababu hata hao waliofika, kuna watu waliotangulia ambao walifika na kuna wengine ambao bado hawajafika, lakini kuna wakati watafika kule ambako wanatakiwa kufika. Kwa hiyo siamini sana katika kufanya na fulani, kurekodi na fulani eti basi ndo nitasikika au nitaonekana.
Mm. Mm.
Siamini sana katika huko. Ila ninachoamini kama ni mpango wa Mungu ni rekodi na fulani, basi nitafanya hicho kitu na nitaweza kurekodi nao. Kwa sababu hawa si mama zangu niko nao, nafanya nao kazi kila wakati, niko nao.
Kwa hiyo unawachukulia poa eh? Kwamba sasa kama naweza nikapiga simu moja tu maana hata hapo umenitisha kidogo eh.
Hapana. Hapana.
Tumekaa hapa mapema ukasema simu moja tu. Kwa hiyo hao nafikiri ile hali ya kuwasiliana nao moja kwa moja umeichukulia kawaida, kwa hiyo huoni kama wana kitu eh?
Hapana, ninathamini sana na ninatambua kile kitu ambacho Mungu amewapa.
Mm. Mm.
Ya, na ninaheshimu sana yale mafuta ambayo Mungu Hapa, kwa sababu hata huku kwenda kwangu bado kuna ushauri wao pia wa mimi hapa kufika hapa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hakuna mtu anaendaga moja kwa moja tu kwamba nimeenda tu nikafanya hivi, hapana.
Mm.
Kuna namna ambayo mtu mpaka ufike sehemu fulani lazima kuna watu watakutia moyo, watakushauri nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi.
Mm. Mm.
Mara nyingi sana kwa mfano ninapokuwa na yule mama yangu Bahati Bukuku anatamani sana niimbe Agano Langu. Kwa hiyo ni kitu ambacho unapokuwa na hawa watu, yani lazima utakuongoza, hapa ni sahihi, hapa sio sahihi, hapa pale ni sahihi, pale sio sahihi.
Mm. Mm. Ulishawahi kutoka studio ukatunga mwenyewe ukamaliza ukaenda ukarekodi, alafu ukampelekea mgwiji mmoja akamwambia sikilize, alafu akakwambia takataka hii?
Hapana.
Je, kutoka kwambia hii kitu hamna hii, yani achana nayo, karudie karudie. Uje kukutana na mkongwe anakuambia hayo maneno kwamba wewe umejipinda mwenyewe unasema sasa hapa ngoja nikatoe nikaombe ushauri, unapeleka kawimbo kako pale, alafu unafika unaambiwa hii kitu hamna kitu.
Mi Kuna nyimbo yangu moja ambayo bado
Mm. Mm.
sijaiachia bado, ni audio. Nilikuwa nimesha rekodi, ilikawa inapigwa pale kanisani ambako nasali.
Mm.
Inapigwa sana wakati bado sijaanza kuimba.
Mm.
Mama yangu alipoisikia, Mama Bahati Bukuku alipoisikia, akanipigia simu, jamani, hii nyimbo kumbe umeimba wewe?
Mm. Mm.
Natamani tena uimbe. Yaani akawa na shauku nayo. Kama mimi nikasema mbona mimi naiona ya kawaida?
Mm.
Hapana, ni nyimbo. Yaani anatamani sasa niendelee kuimba. Ni nyimbo ambayo bado sijaiachia, lakini inapigwa sana pale kanisani napoishi.
Mm.
Na kwenye baadhi ya redio nimeanza kuisikia.
Okay. Sawa, haya.
Lakini bado tu sijaishoot.
Haya, ngoja nisome maoni sasa ya watazamaji ambao wanaangalia Amka na TumsifuMungu. Anasema hongera sana dada. Anasema hongera sana dadangu kwa wimbo mzuri. Aya, mwingine anasema dada Mariam Kilyenyi, hongera, unaimba vizuri, endelea kumwamini Yesu atakusaidia. Aya, huyu anasema naitwa Hassan Bundala, napatikana Zanzibar. Vipi, ameolewa? Kama bado anitumie namba yake. Bana Hasani bana. Bana Hasani huko Zanzibar bana. Sawa, amekusikia. Sawa, anasema simama mwenyewe dada, onyesha kipaji chako, Mungu ndio akusimamie. Naitwa Losaji Waya kutoka Iringa. Mwingine anasema anaitwa Afande Fredrick Gangamara wa Kibara Bunda. Amka TumsifuMungu, natazama mbashara Star TV. Haya, asante sana. Anasema mwimbaji ni mzuri lakini ashirikiane na wengine, upweke haufai. Haya, dada Miriam, hongera, unaimba vizuri, endelea kumwamini Yesu. Haya, hiyo meseji yako atakusaidia zaidi. Hiyo meseji imejirudia, tulisoma. Haya, mwingine anasema habari ya asubuhi hapo studio, tunashukuru kwa nyimbo nzuri za dada Mariam, Mungu amtangulie. Ni Justini Mwangomola, anatokea Songwe Mbozi. Haya, sawa.
Asante.
Mwingine anasema hongera yake. Sawa, asante sana. Mwingine anasema Bwana asifiwe kwa jina John. Kwa kweli anasema mtumishi wa Mungu anaimba vizuri sana, Mungu azidi kumbariki na kumuinua kiwango zaidi hicho, mbarikie sana, nimependa wimbo wake. Haya, anasema anaongeleaje swala la mavazi ya waimbaji? Siku hizi wamekuwa na wenyewe wanaimba, wanavaa huku wanamtumikia Mungu kwa mavazi yasiyompendeza. Hilo unaweza ukalifafanulia kidogo?
Sawa.
Nyewe unakubaliana? Kwanza kweli waimbaji siku hizi wanavaa na wenyewe nguo za zisizo na maadili. Nadhani ndo hoja yake iko hapa, zisizopendeza machoni mwa Bwana.
Okay. Unajua lengo la kuvaa nguo,
Mm.
yani lengo ni kujistiri kwanza, lengo la kuvaa nguo.
Mm.
Kwa hiyo ile vazi lako unaovaa kama linakupa amani wewe, hakuna shida.
Mm.
Shida pale ambapo unavaa alafu wewe mwenyewe unakosa amani.
Yaani wewe hujali amani za wengine?
Yaani inatakiwa sasa kitu ile amani, kitu cha kwanza kinatoka, yaani lengo hasa la kuvaa nguo ni nini?
Ni wewe unataka amani yako. Mm. Mm.
Unaona, ni kujistiri. Kwa hiyo kuna
Mm.
Na itoe amani kwa wote.
Naitoe amani kwa wote. Kwanza amani inaanza kwako, alafu inakufuata kwa watu wengine. Kwa kama wewe unaona nikivaa hivi basi ndo inaleta amani, basi sawa.
Ndio yenyewe hiyo. Ah, sawa. Mwingine anasema mi Eric, maana yake ni somo zuri sana hili, mavazi yapendezayo machoni mwa Bwana. Tutakuja hapa na Bwana Makoliga tukubaliane, tujadiliane hapa, na miongoni mwa maoni tutatoa kwa kina Neema Mirengo kuona mavazi haya. Mimi Eric nipo pande za Kibaha maili moja, apambane mpaka afikie wasanii wakubwa. Mungu awabariki nyote hapo mjengoni, amen. Anasema hongera, Mungu azidi kumuinua. Naitwa Sungusungu wa Yesu, nipo Mbagala rangi tatu. Mwingine anasema hongera sana, Mungu azidi kumsaidia. Asante sana Alois Nyanda kwa kumleta Mariam, namba zake muhimu sana, awe anatubariki hata tukiwa nyumbani. Haya, mwingine anasema naitwa Deus Malashi, niko Geita. Dada Mariam yuko vizuri sana, halafu ni mcheshi, Mungu akuinue. Haya, aseme mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rahabu, nipo Buguruni. Wimbo mzuri sana, abarikiwe. Anasema dada pambana, na sio mwanadamu anakupigania, tumaini Mungu. Mimi Fides Baltazari wa Rombo. Haya, naitwa Charles Sania, Singida, Iramba, Misigiri. Mungu akubariki sana. Mwingine anasema anaimba vizuri, Mungu ambariki sana. Ni mzee wa Shume, njia panda ya Lokome, Estomiha Kaluse. Haya, asante sana. Mwingine huyu anasema endelea dada kumwomba Mungu aweze, anaweza. Anasema nipo Mbeya, hongera, ameelewa na kama bado ana mpango gani? Elia Yusi anasema hongera, ameolewa na kama bado. Unaona kuna wengine wako hapa wanashughulika. Haya, wengine anasema mimi Stanley wa Singida, mwimbaji mzuri, ajiamini tu, Mungu atamuinua. Mariamu anaimba vizuri sana, na pambane na kuomba Mungu zaidi, maana wapo wasanii wakubwa hawataki kuona wadogo wanainuka. Mimi Deo Msafwa anatokea Igoma, anasema hongera sana dada, endelea kupambana. Naitwa Masiha, nipo Mwanza Rambo. Haya, amka TumsifuMungu. Nisome kama Zabro nitoka Musoma, ni mwimbaji mzuri, Mungu amsaidie. Haya, maoni ni mengi sana, angalau nisome mawili sasa ya mwisho. Kristo asifiwe. Naitwa John Bayo kutoka Kigoma Manyovu. Hongera sana dada Mariam, Mungu aendelee kukutia nguvu. Hongera zake sana dada. Naitwa Saidi, nipo Masasi. Basema Bundili mwana wa Utelezi, nikiwa pande za Mwanza. Dada uko vizuri, hongera sana. Hongera dadangu, kazi ni nzuri, ni kupambana. Anaitwa Henry Jigi Kibondo. Asante sana, maoni ni mengi sana, wanakupongeza. Naona wengi wanakupongeza, wengine wanachomekea hili la kuolewa na namba za simu.
Nashukuru sana.
Hilo sasa hilo ni kuachie wewe. Kingine watu wakitaka kukutafuta labda na wewe uko kwenye, sisi tuko kwenye mitandao ya kijamii bana, na wewe uko huko pia, unaitumiaje kama fursa ya kuongeza wigo wa mashabiki?
Nipo. Naitumia, niko active tu kote. Yeah.
Kwa jina gani hilo pengine? Hii ndio platform unapata, pengine ndio watu wajue huko.
Napatikana kwa jina la Mariam Kilyenyi Facebook.
Facebook, Mariam Kilyenyi Facebook.
Kilyenyi, ya. Alafu Instagram Mariam Kilyenyi TZ. Ina TZ mwisho.
Yeah.
Alafu YouTube napatikana kwa jina la Mariam Kilyenyi. Yeah.
Unapatikana huko.
Napatikana huko kote.
Okay, mimi na wewe tuna karibu ku tamatisha. Mchungaji Renatus yuko hapa tayari na sawa, tuendelea na mada na pewa maelekezo, tuendelee kidogo. Pamoja na hayo yote, umeonekana Mwanza sasa, umekuja kuweka nyimbo zote, labda umekuja kwenye studio za Mwanza
Mwanza. Huku nimekuja kihuduma pia.
kihuduma pia.
Wewe ni mkazi sio wa Mwanza, unaishi Dar es Salaam na kiasili Dar es Salaam.
Yeah, mimi naishi Dar es Salaam. Yeah.
Okay. Na okay, sawa. Ngoja niendelee basi kuona maoni haya angalau kabla sijaendelea na haya maswali. Anasema Steven Mwampamba toka Tunduma, mtangulize Mungu, anasema hivyo. Anasema naitwa Boniface Mahai wa Kibaha. Mungu azidi kumbariki, ana kipaji kizuri sana. Anaibu sana, naona anacheka na kutabasamu muda wote. Anawezaje kuimba mbele za maelfu ya watu? Ana huo ujasiri? Anauliza hivyo. Watu wanakuona ni mtu mwenye aibu.
Hapana.
Ni kweli kwani?
Kwa sehemu unajua aibu ni sehemu. Naimba sehemu za watu, nimeenda sehemu nyingi kuhudumu, nimeenda mpaka Nairobi, wapi naimba.
Okay.
Yeah.
Wewe unaamini katika uimbaji wenye kuheshimika wa kupata tuzo, labda kuanzishwa kwa tuzo na upate tuzo hivi, au una tuzo yote umewahi kupata kutokana na kipaji chako tangu 2018 umeanza kuimba mpaka leo, muda mrefu kidogo? Kuna watu wamekutuza kwa jambo lolote?
Tuzo nyingi zimekuwa kwenye mambo tu ya utangazaji, kupromoti waimbaji. Ya mbili nimezipata.
Maana wewe kiasili pia una promote waimbaji.
Ya, ni kitu ambacho ninakifanya zaidi.
Promoter.
Ya.
Unawasimamia au ni promoter?
Vyote vyote. Ya, nashirikiana na waimbaji, makanisa, makampuni na vitu kama hivyo, tukiachana na mambo ya kuimba mimi mwenyewe. Yeah.
Hauoni hii na kugonganisha kimaslahi sasa? Unaiwekaje hii kuonekana kama kuna fursa inatokea basi wewe unampa mwimbaji wako, sio wewe?
Mimi naweza kusema hichi kitu ni huduma na ni wito pia. Kwa sababu kabla sijaanza kuimba ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya zaidi kuwatangaza watu wengine, na kuna wakati nafanya kazi zaidi kubwa ya watu wengine kuliko hata yangu. Naweza kusema ni wito, sijui wanaita, ndio maana wanasema mtu ile kwamba nini, daktari ajitibu mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo nafanya zaidi kwa waimbaji, wachungaji, makanisa, vitu kama hivyo.
Okay. Okay, sawa. Tuko hapa tunaendelea. Na baadaye kidogo katika mada tunataraji kutazama uweza wa Roho Mtakatifu. Takuja hapa kujadili kwa kina baadaye na mchungaji Renatus baadaye kidogo, na tutapata track nyingine, kisha takuja hapa mimi na Mariam Kilyenyi tutakuwa tukimalizana malizana hapa. Kati ya Hakimu wa Haki, Ushindi ni Lazima, tungesikia wimbo gani tena kwa mara nyingine? Leo unapata fursa hii, hii ndio fursa yako hii, ujue uitumie vizuri ujue.
Naweza kusema Hakimu wa Haki, sababu ndio nyimbo ya album.
Ndio nyimbo album.
Album yangu ina nyimbo 5. Jina la album ni Hakimu wa Haki. Na humo ndani ya Hakimu wa Haki kuna Agano Langu, kuna Ushindi ni Lazima, kuna nyimbo inaitwa Natafuta Mshauri. Yeah, na ameshinda ya mwisho. Yeah.
Kwa Hakimu wa Haki.
Yeah.
Sawa, atakapokuwa tayari makoligi ataniambia hapo, tutaendelea. Kuna maoni mengi sana. Ataniambia kama kitu kiko tayari basi twende moja kwa moja kuangalia hiyo. Mimi ni Hosea Masai. Huyu dada yuko vizuri kwa kazi yake ya kuimba. Anasema vipi, anakwepa vipi vishawishi vya watayarishaji muziki na watu kumuhitaji katika mahusiano wakati wa utekelezaji wa kazi zake? Mtazamaji anauliza hivi, kwepaje janja janja hizi za
Amna, unajua
mawakala wa shetani?
kila kitu ni msimamo wako tu. Yeah. Kila kitu ni msimamo tu. Ni msimamo wako. Vile unavyotaka iwe ndivyo itakavyokuwa. Ukitaka iwe hivi itakuwa hivi. Ukitaka iwe vile itakuwa vile. Kwa hiyo kila jambo ni msimamo.
Lakini unakutana nayo changamoto hizi zipo.
Changamoto haziwezi kukwepeka.
Waga unawaombea? Unamwombea mtu kwamba pepo toka.
Kuombea watu ni jukumu langu. Kwa sababu hata hizi kazi ninavyozirekodi lazima niziombee zinapoenda kuwafikia watu, lazima nijiombee mimi mwenyewe ninapokwenda kwenye huduma, lazima niombee hata hiyo video, hata muonekano wangu tu lazima niuombee pia. Yeah.
Haya, sawa sawa. Asante sana. Nadhani sasa tuko tayari, tunaweza tukaenda hapo kusikiliza hii track. Alafu tutakuja hapa mimi na wewe tutakuwa tukifungasha fungasha kwa makubaliano baadaye kidogo. Haya, mimi ni Alois Nyanda, tarejea hapa.
Walikusudia niangamie, walikusudia niangamie. Mungu umethibitisha. Walikusudia kunila nyama yangu, walikusudia kunila nyama yangu, wakanichimbia na kaburi, wakaniandalia gereza la maisha. Yesu wa huruma kaniokoa. Hakimu, hakimu wa haki, umethibitisha kweli yako, umethibitisha kweli yako Bwana. Chunguza, jichunguze, chunguza, jichunguze, hakimu wa haki ni Mungu. Chunguza, jichunguze, chunguza, jichunguze, hakimu wa haki ni Mungu. Baraka zote anayetoa ni Mungu, majumba haya niliyo nayo ni Mungu, magari yote niliyo nayo ni Mungu, mashamba yote niliyo nayo ni Yesu. Iweje leo unanionea wivu? Iweje leo unanionea donge? Iweje leo unaniletea chuki? Unataka niangamie, unataka niangamie, lengo lako ni kuniangamiza, mwisho ubaya ni aibu. Hakimu ni Mungu, hakimu ni Mungu. Chunguza, jichunguze, chunguza, jichunguze, hakimu wa haki ni Mungu. Chunguza, jichunguze, chunguza, jichunguze, hakimu wa haki ni Mungu.
Tumesikiliza hiyo. Nimeona una hii ndo sebene.
Hapana.
Hii ndo zuku yenyewe.
Zuku.
Nimeona unapiga vitu kule ndani. Hatari sana. Hatari sana. Mara kwanza uimbaji umebadilishwa sana. Watu wamekuwa sasa wanaimba kwa mwitikio mkubwa sana kuliko mara kwanza. Watu kanisani wanaruka na kuimba sana kwa nguvu. Amebadilika sana. Amebadilika sana. Nitakuja kumuuliza mchungaji Renatus akija hapa. Kuna wakati watu wanasema kwamba bwana, unajua kuimba kwa kurukaruka hivi ni kukosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini wanasema ndio kuonyesha uko imara. Nitakuja kumuuliza mchungaji hapa kabla sijaingia kwenye mjadala wangu, anasemaje? Alishawahi kuzuia waimbaji kurusha mateke ndani au ndio mzuka wenyewe? Ningependa tumalize mimi na wewe sasa hapa. Unawaambia nini watazamaji sasa, na pengine kama una namba yako ya simu sasa ungependa wakushauri? Kuna wengine hapa, kuna mmoja yeye ananiambia kabisa yeye bana anakusaka kweli. Karibu sana.
Asante. Kwanza napatikana YouTube kwa jina la Mariam Kilyenyi, au ukiandika Agano Langu, Hakimu wa Haki, Ushindi Lazima, utaniona tu pale chini. Lakini namba yangu ya simu ni 0654 86 49 22. 0654 86 49 22.
Mariam, mimi nikushukuru sana na Mungu akutunze na tunakutakia kila laheri kama Amka na TumsifuMungu.
Amina, asante sana.
Karibu sana Star TV wakati wote na muda wowote.
Asante sana.
Wasalimie Dar es Salaam.
Asante sana.
Salimie Bahati Bukuku na wengine wote.
Amina, namsalimia sana. Amina, nashukuru sana.
Nikifika Dar es Salaam nitakuja kutembea katika kanisa unalosali. Mimi na mwenzangu Makuliga.
Karibu.
Makuliga sitamwacha.
Karibu sana.
Makuliga sitamwacha kwa sababu tunakumbuka wakati wa profile ya Bahati Bukuku.
Karibu sana.
Ulitusaidia sana.
Ya, nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Sisi tunatakia kila heri mtazamaji. Ametoa namba yake ya simu sasa. Kama kuna maoni mengine ambayo ungependa kuendelea kumshauri na kumpongeza, basi moja kwa moja unaweza ukampongeza kwa nambari yake ya simu au kwenye akaunti zake za Instagram pamoja na Facebook ambazo pia amezitaja hapa. Mwimbaji wetu wiki hii alikuwa ni Mariam Kilyenyi, mwimbaji wa nyimbo za gospel hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Alois Nyanda, muda sio mrefu nitarejea hapa na tutakuwa tukijadili uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini na anafanya kazi gani na ana umuhimu gani kwenye maisha yetu ya kila siku, na usipokuwa naye kinatokea nini? Kwa hiyo hicho tutakuja kujadiliana hapa kwa kina, uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi naitwa Alois Nyanda, nitarejea muda sio mrefu. Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Amina sana. Asante.
Ukuu wako, ukuu wako, ukuu wako Bwana. Ukuu wako, ukuu wako, ukuu wako Bwana. Ukisoma Samueli wa kwanza 5 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema wakachukua sanduku la Bwana wakaliweka ndani ya Dagoni. Kumbe alfajiri Dagoni ameanguka. Kumbe alfajiri Dagoni ameanguka. Kumbe alfajiri Dagoni ameanguka.